Ubaya ni ubaya, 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 hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya.
Ndugu vipi?
Ah, bro, ni aje?
Sawa kwema.
Shwari kabisa, mambo yanasemaje?
Ah, fresh ndugu yangu.
Karibu sana.
Samani kaka.
Karibu sana.
Namba niazime kilo 1 ya unga na dagaa za shilingi 300 santosha kwa leo.
Ah, kaka, mimi sikufichi. Hali zangu hapa bado hazijakaa sawa. Yaani kwa leo utanisamehe.
Kwani brother imesha kudhulumu pesa yako?
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha kwamba umeamua kunidhulumu, lakini hali yangu mwenyewe naijua. Leo niko vibaya sana. Yaani sijaokota leo mpaka sasa hivi.
Naomba nisaidie hata nusu kilo basi ya unga.
Hapana kwa kweli. Hapana.
Hata robo basi nikaweza kuogea uji watoto ndugu yangu.
Jaribu hapo kwengine, maana mimi hapa kiukweli kabisa hali zangu leo zipo ngumu kweli kakaangu, sikufichi.
Basi sawa kaka.
Unaona, utanisamehe tu kwa leo.
Sawa sawa.
Sorry, samahani sana.
Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe.
Salama.
Salama kabisa, karibu.
Naona weka vitu sawa hapo.
Naweka vitu sawa hapa, si unajua matajiri wetu hao wengine wa simu.
Naam.
Ya,
Kwa una kazi kuja hapa piga simu tu.
Simu moja tu, si unajua. Wewe ukiwa na pesa, pesa zinaongea bwana. Uhangaiki. Tutafute hela.
Sasa shehe, nataka viazi leo, maana leo tupike ulojo ule wa viazi ule.
Aha.
Ya ubaya ni ubaya, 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 hatima.
Mume wangu.
Naam sawa.
Vipi?
Namshukuru Mungu sana.
Mbona kinyonge?
Ah, niko sawa.
Lakini usinyongee. Mimi najua tu kilichotokea huko mjini. Ni umekosa. Usiwe hivyo, kukosa ni kitu cha kawaida. Kwanza hata nikupokee kwanza. Kukosa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo usinyongee hivyo. Mimi hata kama umerudi umekosa leo tunatuli, sio mbaya. Mimi nabaki tunakupenda hivyo hivyo.
Asante.
Haya basi twende tu ndani. Nifunge maji.
Ndugu wangu, hebu naomba unielezee ni kitu gani kilikukuta hadi ukajikuta umedondoka kule porini?
Kakangu mwenyewe sielewi, ila ninavyokumbuka kuna kaka alipita wakati nakata kuni, alipita kabeba gogo hapo, kaendelea kukata kuni, baadaye nikahisi kiboko kimenichapa hapa, nikahisi kizunguzungu, kwa nimeanguka.
Kwanza nikupe pole mdogo wangu. Pia katika hii dunia haya mambo yapo. Kuna mambo ya kishirikina, pia kuna mambo ya kidunia ndio haya ya kishirikina. Sawa. Kwa kuwa mimi kakako nipo, mambo yatakaa sawa. Sawa.
Sawa kaka, kwa hiyo unataka kuniambia na unaamini mambo ya kishirikina?
Hata na mimi sikuforce yaamini, lakini yapo. Ndio maana nimekwambia naomba niamini mimi.
Mimi ndio kaka yako, mimi ndio baba yako, mimi pia ndio mama yako nimebakia. Kwa hiyo kuwa na imani na mimi. Tasimamia mambo yatakaa sawa. Sawa mdogo wangu? Niamini.
Ya ubaya ni ubaya, ubaya, ubaya. Hatima
Mpemba wa Kigoma, nisikilize. Sawa? Usitake kubishana ukweli mdogo wangu. Sawa? Wanabishana ukweli kwa nini? Asiyejua kwamba ile haki ni ya kwangu mimi nani? Nani asiyejua?
Kwa hiyo wewe una ile ni haki yako, si ndio?
Ya haki yangu ile mimi.
Una ni haki yako. Sasa sikiliza nikwambie uzuri, sawa? Mimi na wewe bifu langu liko pale pale. Na halitaisha kamwe.
Kama hutaki kuamini kwamba ile ni haki yangu, fresh kama bifu liwe bifu. Fresh.
Maana naona wewe walazimisha kupanda maji yapande mlima. Sasa kwangu mimi hayatopanda kamwe.
Okay, sawa.
Tunakwambia hivyo.
Sawa, tutaona.
Na siku nyingine usije hapa nipiga piga mkwala, nitakuonyesha. Alafu nitakuonyesha mimi ndo Mpemba wa Kigoma. Mdhani wanisahau vizuri wewe.
Vipi mume wangu?
Hicho chakula sitaliwa magharibi tena mke wangu.
Napika sasa hivi.
Ndio weka nkaa sasa hivi kwenye jiko.
Ehe, nawasha moto.
Sasa mke wangu, jambo moja nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Hoja huyu Madevu huyu. Unanipanda sana kichwani.
Madevu?
Madevu huyu.
Sasa unamwacha kupande kichwani. Kwani usimmalize tu, yani ukakomesha moja kwa moja ukamaliza kazi?
Tatizo mke wangu mimi unamuonea imani, namuonea huruma.
Sio unamuoneaje imani mtu fisadi kama yule? Kwani usimkomeshe tu ukamaliza? Unamalizana naye kiivo, yukwaje?
Tatizo yule mke wangu hajafahamu kama sio Wapemba, sio wakorofi sana. Yaani sio watu wabaya sana. Ila kwa mke wangu ananiambia, waniruhusu sasa hivi. Nitamuonyesha yule.
Mimi nimekuruhusu, maliza kazi hiyo.
Basi hilo jambo limeisha mke wangu.
Ehe, fanya hivyo.
Maana yule nampiga kitu yule. Kila kikatwa jambo uchuzi tu.
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya, ubaya.